Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania kimempitisha makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema Tundu Lissu kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Jana wagombea watatu akiwemo Tundu Lissu walioteuliwa na kamati kuu walipigiwa kura katika mkutano wa baraza kuu la Chadema ambapo Lissu alipata kura 405 akiwashinda Lazaro Nyalandu aliyepata kura 36 na Dr. Mary Rose Majige aliyepata kura moja. Mkutano mkuu pia leo umepitisha ilani ya chama hicho itakayonadiwa na wagombea katika uchaguzi huo na kueleza kuwa serikali ya Chadema itagatua madaraka kwa kushusha madaraka kamili kwa serikali za majimbo mpaka vijiji ili kuzipa uwezo wa kufanya maamuzi kamili katika kutumia fursa za maendeleo zinazopatikana katika maeneo husika. Kikao hichi pia kimethibitisha jina la mgombea urais wa Zanzibar ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hichi kwa upande wa Zanzibar, Said Issa Mohamed, huku naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu akipitishwa kama mgombea mwenza kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wa Chadema na wale walioalikwa wamezungumzia mchakato wa uchaguzi mkuu ikiwemo ushirikiano wa vyama, usimamizi wa uchaguzi na umuhimu wa kulinda amani iliyopo nchini humo.
Msajili anazungumza habari ya sisi kuheshimu sheria wakati anajua tunatunga sheria kwenye nchi hii ambazo ni sheria mbovu kwa makusudi. Kuendelea kuheshimu sheria za ukandamizaji ni injustice to our people.
Wito wangu kwenu ndugu zangu wa Chadema, wito wangu kwenu, tusitegemee kama tume itafanya haki. Tujipange, tujipange.